Strengthening the farmer-managed seed system.
And the Ministry of Education has been urged to allocate more teachers to secondary schools in Juja, Kiambu County to meet the demands of a rapidly growing student population. Juja MP George Koimburi highlighted the issue, noting that classrooms in his constituency are overcrowded, with many accommodating over 80 students. He appealed to the government to increase the teacher allocation in 2025 to relieve the strain on the current staff and improve learning conditions.
Basi Mheshimiwa ameweza kuzindua kirasmi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yes, karibu sana.
We are really glad, and I want to tell you that the bus we are receiving today will not only offer comfort as far as transportation is concerned, it also embodies safety, it embodies the countless adventures ahead. And going by the current competence-based curriculum, which requires that the learners discover, the bus has come in handy. It will help them go to places, discover for themselves, and learn.
Basi ni kitu ya muhimu na ni kitu inachukua pesa mingi, si ndio? Kwa hivyo tunakushukuru mheshimiwa, chenye umefanya jambo la maana, kwa sababu wazazi ndio wanaweza kujijengea darasa. Darasa labda linaweza kuwa sio pesa mingi, lakini mradi kama huu, mradi wa basi, ukiingia kwa shule huwa unaendelea karibu miaka 10 kabla basi haijanunuliwa.
Tunaomba serikali iongezee walimu wa kutosha katika masomo ya Juja constituency, ikiwepo shule za upili hapa Juja.
And that story on Matters Education is what brings Weekend at One to a close. My name is Dennis Aseta. To everybody that made this production a success.